Michael, nipo viwanja vya Itende Sekondari. Okay, tukizungumzia mchezo wa Simba na mechi mbili zilizopita, unazungumziaje? Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naam, kwa majina naitwa Godfrey Bahati Msongole, nasoma shule ya sekondari Itendi kidato cha tano HGK.
Okay, Godfrey Msongole. Unazungumziaje mchezo wa Simba mechi mbili zilizopita?
Tukitazama mechi za Simba mbili zilizopita, tukiona mchezo wa kwanza ambao ulipiga pale katika uwanja wa Cairo International Stadium pale nchini Misri au tunasema Egypt. Ni mchezo ambao kikweli ulikuwa ni knockout, ambao ni mchezo wa kutoka, ukifunga unatoka. Tunaelewa Simba mchezo wa kwanza Simba alicheza Benjamin Mkapa, alipigwa goli dakika ya 5 kama sikosei, alipigwa goli dakika ya 5 na mshambuliaji kiungo mshambuliaji wa nanilia wa Al Ahly. Kivipi Simba alienda kufungwa katika mchezo wa Al Ahly? Tunapoangalia mechi nyingi za Al Ahly, Al Ahly inaonekana mkoa timu mbovu, lakini mimi sioni kama Al Ahly ni timu mbovu. Al Ahly anaangalia speed ya mchezo, anaangalia mchezo unaendaje. Kwa mfano, Al Ahly toka aanze kucheza mchezo wa knockout, hajaitolewa, lazima afike wapi? Afike finali. Ndio maana tunaangalia mchezo Al Ahly akishika mpira moja kwa moja anaangalia goli la Simba, anakimbia moja kwa moja katika goli la Simba. Naam, turudi katika upande wa Simba. Upande wa Simba, Simba aliongoza kwa ball possession kama siku zile, kwa ball possession alimiliki kwa ball possession zaidi ya asilimia 63. Umeona? Tunarudi katika eneo la Al Ahly. Al Ahly alimiliki mpira kwa asilimia chache sana, lakini kwa nini Simba alikuwa afunge goli? Simba hajui kucheza nini? Knockout. Kwa sababu gani? Tukiangalia mchezo wa juzi ambao umechezwa hapa, Simba alicheza dhidi ya Mashujaa. Mashujaa walikuwa pungufu. Kipindi cha kwanza dakika 32 beki wao, beki Kisiki alipewa kadi nyekundu. Alicheza pungufu, lakini kipindi cha pili kilivyorudi tukaangalia wanavyocheza mpira wale Mashujaa, kama vile walikuwa wapo pungufu kutokana na speed, kusema huu mchezo ni mchezo wa knockout, lazima tufanye tu fight. Hapo nilikuwa naeleza mchezo wa Ihefu. Turudi katika mchezo wa Al Ahly, kwa sababu Simba alishindwa kufua dafu. Kwa sababu gani? Hiyo hapo inatokana na Simba. Tukiangalia kama kiungo mshambuliaji Kibu Dennis. Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye anaonyesha kidogo speed kwenda golini, lakini tukienda wakina Saido, Saido yeye na goli anakosa goli. Kwa hiyo ana uchungu, yani ana ile speed kusema hapa nimepata chance, na ile yani ukipata chance moja hakikisha unaitumia. Chance moja one goal. Umeona? Kwa unapopata chance lazima uitumie. Tunaangalia kama wakina Saido walikosa nafasi nyingi, wakina Willy Osomba Onana walikosa nafasi nyingi. Umeona? Sasa ngoja niongelee mchezo wa kesho ambao Simba anacheza na Ihefu, ambao sasa hivi wanaitwa Black Big Star kama sitakosea kwa jina ambao wanaitwa sasa hizi. Mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana. Mgumu sana. Kila mtu anaelewa timu ndogo zinapokutana na timu kubwa lazima mchezo uwe mgumu. Unakuwa mgumu kivipi? Kutokana na wachezaji wale wa timu ndogo wanataka wauze majina yao. Umeona? Kumbuka ile ni timu kubwa. Endapo atakapocheza vizuri, atakapofua dafu dhidi ya kina Enoch Inonga Baka Varane, yule ni beki kisiki. Atakapofua dafu dhidi ya Kapombe, anapofua dafu mbele ya Ngoma, lazima ataangaliwa na kwa jicho la tofauti na uongozi wa Simba. Kwa moja kwa moja jicho la Simba litamulika pale washuko. Kwa hiyo game ya kesho itakuwa tough, itakuwa heavyweight game kiukweli, ambayo itatawaliwa na viungo fundi kama kiungo Clatous Chota Chama. Unapo kiungo Clatous Chota Chama ni mtu mmoja hapo anayetulia katika eneo la kiungo pale. Unamzungumzia Saido, bila kumsahau Fred Michael Kubran. Ni kiungo, yani yule ni striker mmoja hapo ambaye
Funga funga.
ana bode nzuri ya kufunga vitu, anajua kuruka. Kuna Pa Omar Jobe. Yes, ana mwili mzuri, anaweza kukimbia, anaweza akadominate zaidi ya mabeki wawili. Kwa mchezo wa kesho Ihefu wajipange, wasije wakapoteza hiyo game pia, na Simba wasije wakaidharau sana Ihefu. Ihefu wale ni wakatili sana, endapo utakutana nao wanapocheza na timu ndogo ndogo. Sasa baadhi wameuza wachezaji wao kama kina Malfu Tisha K, wameuza kina Lupia, wale wameuza, wale ni walikuwa ni moja ya key player katika ile timu ya Ihefu. Sasa wameenda kule bado wana ma key player wengi sana. Sasa mchezo wa kesho utatawaliwa na viungo mafundi sana kama nilivyosema. Nadhani imeeleweka.
Asante, asante, asante.